Leseni ya ile ya UEFA A na CAF A zote zilikuwa zina kiwango kimoja, kwa hiyo hakukuwa na tatizo lolote. Mwaka huu ndio imekuja hii ambayo wanalinganisha CAF A na UEFA Pro, sio tena na UEFA A ambayo Didier Gomez anayo. Kwa hiyo tulikuwa tumeshajua mpaka wakati tunapozungumza na wewe hii kitu kwamba kipo, na kama ninavyokuambia kila siku, kwa unasisitiza kwamba katika Tanzania hakuna timu ambayo inaifahamu CAF na taratibu zake na majukumu yake na sheria zake zinazoziweka kuliko Simba Sports Club. Kwa hiyo tulikuwa tumeshajua, na ndio maana kuhakikishia sasa hivi kwamba katika mechi yetu inayokuja ya Ligi ya Mabingwa Afrika, Didier Gomez atakaa katika benchi. Tulishajiandaa na hii kitu, tunaijua na hakuna jambo la wasiwasi. Tutafanyaje fanyaje, Paul? Subiri Januari tutakapomuona Gomez amekaa katika benchi, maelezo yatakuwa kwa kulia.
Mliji,
Lakini kwa sasa kupitia Wasafi Radio na kwa kutumia Wasafi Radio kwa wanasimba wote wanaosikiliza dunia nzima, ni kwamba hili jambo ni dogo sana. Tulishaliona, tulishalijua, hakuna surprise yoyote. Ndio maana mwalimu hapa anapiga sabushino yake vizuri. Tunajiandaa kwenda kwenye mazoezi, hakuna tatizo. Gomez atakuwa katika benchi.
Kwa hiyo alikuwa anasoma kimya kimya, si ndio hivyo? Maanake umesema hapo taratibu zote mlikuwa mnazijua.
Kila kitu Simba nakijua, hakuna kitu kipya hapa. Kwa hiyo ni jambo ambalo nadhani kwa sababu watu wengine ndio kwanza labda pengine wamejua baada ya hiyo taarifa ya CAF, lakini Simba ilikuwa inajua kila kitu na ilisha jua nini ambacho kitakifanya kuhakikisha kwamba Gomez anakuwa katika bench katika mechi yetu inayokuja ligi ya mabingwa Afrika.
Ezekiel Kamwaga, kaimu mkuu wa habari na mawasiliano wa machampioni wa kandanda nchini Tanzania kwa sasa, wekundu wa Msimbazi Simba, anasema Didier Gomez da Rosa atakaa katika benchi la klabu ya Simba katika michuano ya kimataifa pamoja na jina la kocha huyo kuwa katika orodha ya makocha 11 ambao wanatajwa kukosa sifa za kukaa katika eneo hilo. Na ulipitia Ambangile ile taarifa kutoka CAF.